Katika safari ya mafanikio kama hii ya wanafunzi ambao wanaelekea masomoni nchini India wakiwa wanatafuta future yao na Tanzania iweze kuzalisha pia wataalamu wa mambo mbalimbali. Vile vile pia kuna watu ambao wako nyuma ya vijana hawa ambao wanakwenda masomoni, na hapa nazungumzia wazazi. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo kabisa.
Aha.
Baba, unajisikiaje kwanza?
Ni furaha sijui iliyoje. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, maana hiyo process yenyewe imeanza zamani Julai, kwa hiyo imekuwa tunasubiri tunasubiri tunafanya hiki sasa kujua kama itaweza kutokea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo angalau tumepata mwelekeo kwamba vijana wetu wanaondoka.
Watanzania wangependa kujua unaitwa nani na ni mzazi wa nani?
Mimi naitwa Engineer Audax Roemam Kamuhabwa, ni mzazi wa Alida Kokuhabwa Kamuhabwa. Ndiyo.
Injinia, wewe ni msomi, uliona nini katika hili mpaka ukaamua kumpeleka binti yako nje ya nchi?
Ya, nimeona kwa sababu tunapofanya kazi tunafanya na vijana wetu ambao labda wanasomea hapa kwetu nchini, lakini wanapoingia kazini, wakati mwingine ukiangalia unaona kuna upungufu kiasi fulani. Aidha nadhani tumepanua elimu yetu sana bila kuwa na wataalamu. Kwa hiyo nikawa nimeaimu kwamba mwanangu akimaliza, ngoja nijaribu na nje nione itakuwaje. Ndio.
Kwa umeamua kupeleka mtoto nje ili alete ujuzi ndani.
Yes kabisa, ndio hilo lengo langu kwamba akijifunza aelewe kitu na aje amekomaa ameiva kwa kila atakachokuwa ameenda kusoma. Ndio.
Hebu niambie katika ule muda wa kusubiri yeye kwenda masomoni, hasa ukizingatia kuna mipaka ilikuwa imefungwa, hali ilikuwaje kwa?
Hali haikuwa mbaya sana kwa sababu always wale wafanyakazi wa Global Education Link wamekuwa always tunawasiliana nao, wamekuwa wanatueleza kinaendelea hiki, kinaendelea hiki, tunafanya hiki. Kwa hiyo angalau at least tulikuwa na matumaini kwamba ipo siku wataondoka, kwa sababu kila wakati wamekuwa na tuambia kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo imepunguza ile ya kuwa na wasiwasi. Yeah, especially Bwana Dibwa na Afsa, nimekuwa always na contact nao kujua nini kinachoendelea.
Safi.
Ndio.
Imekuwa rahisi kwa kiwango gani katika kuprocess na Global Education Link?
No, imekuwa ni rahisi sana. Sema process zote zilienda vizuri. Tatizo na nani ilikuwa ndio hiyo ya kutopata kibali cha kwenda nje, lakini mambo yote yalikuwa yanaenda vizuri. Kama mimi niliomba mkopo kidogo angalau niweze kunani, lakini naona process imeenda vizuri na mwanangu naona amefanikiwa, ataondoka.
Hebu tuzungumze hili la mkopo, umekuwa mnufaika wa hilo?
Yes, nimekuwa mnufaika kwa sababu nilikuwa siwezi kwa sababu nao vijana wengine wanaosoma na inabidi nao wasome. Kwa hiyo nikaona, wakaniambia unaweza usipate tabu kwamba ya tatizo la mkopo, tutakuwapa 70%, hizi nyingine utakuwa unalipa. Kwa hiyo nimejaza form nikapeleka na nikafanikisha.
Kwa hiyo kumbe kuna wazazi wengine inawezekana wako manyumbani wanahofia kupeleka vijana wao nje kwa sababu wanadhani labda hawawezi kulipa kwa pamoja, lakini kuna hii huduma ya mkopo. Hebu zungumza nao sasa wazazi wenzako.
Nawaambia wazazi wenzangu, kama umeona unataka kupeleka mtoto wako nje na unaona umepungukiwa, waone Global Education Link Officers watakusaidia. Na bahati nzuri ule mkopo hauna riba. Kwa hiyo na ile pesa unayokopeshwa ni ile tu unayolipia ya gharama za kuprocess mkopo, lakini hamna riba, unapewa pesa yako na haina riba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Sikutegemea kwamba, unajua tunaogopa mikopo kwa sababu ya riba kuwa kubwa, lakini ukipata mtu akusaidia kupa mkopo bila riba na ukalipa taratibu, ni wazo zuri. Wazazi wasiweke vijana wao huko ndani wakakosa nafasi wakati wakihofia kulipa gharama. Education ni gharama. Maana nasema kama ukiona kwamba elimu ni gharama, jaribu ujinga, ndio utajua kipi kina gharama kubwa.
Kweli kabisa. Unamtegemea mtaalamu wa aina gani baada ya binti yako kutoka masomoni?
No, anaenda kuchukua medical laboratory technology. Kwa hiyo nategemea kwamba akirudi atatusaidia kwenye wizara yetu ya afya kuweza kufanya mambo ya maabara. Na bahati nzuri mama yake ni nurse, kwa hiyo at least yeah, sikutaka aingie kwenye upande wangu wa engineering ambao naona kwamba wakati mwingine unakuta nafasi zinakuwa ni haba na kujiajiri inakuwa kazi, lakini medical laboratory technology ni rahisi hata kujiajiri, ukanunua vifaa vyako kwa teknolojia zinavyokwenda, ukafanya kazi zako nyumbani kama ukupata ajira serikalini.
Watasaidiana. Bila shaka baba, umekuwa kazini kwa muda mrefu, hata uinjinia ulionao unaweza kuwa ni lulu na tunu ya taifa. Unadhani Tanzania tunahitaji wataalamu zaidi na tuweze kuruhusu vijana wetu waende kuchukua ujuzi huo na kuleta nyumbani?
Ya, tunawahitaji sana. Sema tatizo lenyewe ndio hilo la ajira, hatujajipanga vizuri, lakini uhaba tunao. Ukiingia mahospitalini madaktari hamna, manesa hamna, laboratory unakuta matechnologist hamna, maengineer wenyewe hawatoshi, lakini tatizo ndio hizo ajira zenyewe. Nadhani kwa sababu labda uchumi wenyewe hauruhusu ajira, lakini bado ajira za wataalamu tunazihitaji sana, tunazihitaji sana, yeah.
Una lolote la kutuambia Global Education Link?
Ni kuwapa pongezi sana, mnajitahidi sana kwa hiyo mmeweza kutusaidia, kwa sababu otherwise bila nyie kwa sababu na hali yenyewe unavyoiona ilivyo ya COVID na nini, ukishughulika mzazi wewe mwenyewe peke yako kuweza kucommunicate, unaweza ukafika mahali ukashindwa, lakini ukiwa na mtu ambaye na wewe umekaa nyumbani, yeye anakutafutia taarifa na anakupa taarifa za kusaidia, kidogo inasaidia kuliko ungekuwa mtu wewe peke yako. Unaweza ukafika mahali ukashindwa communication, ukakata tamaa, ukaacha. Lakini as long tumejiona, tumeziona na graduation yetu, tumeona vijana waliorudi na rafiki zangu ambao nao wamewapeleka watoto wao China wamerudi, nimehudhuria graduation zao. Kwa hiyo at least nilikuwa unasifu sana kwamba mnajitahidi kwa nchi yetu kutusaidia kuweza kutupatia vijana wetu elimu ya kutosha.
Kuna mzazi ambaye yuko nyumbani na yeye pia anasubiri kama wewe ambavyo ulisubiri kwa muda fulani ili binti yako aweze kuelekea masomoni. Labda anakata tamaa sasa, anasema hii mpaka lini?
Sasa ni kusubiri tu, kwa sababu kama anaweza aje waone Global Education Link pale Chang'ombe, aongee na wataalamu pale, watamsaidia kumuelekesha ni kitu gani cha kufanya. Najua wakati mwingine ukiwa huna taarifa unaweza ukafikia kitu hakiwezekaniki, lakini kama ukipata taarifa nzuri inakusaidia nawe kama mzazi ukaona okay, na mimi ngoja nijaribu. Of course na uwezo unatofautiana kwa sababu wote hatuna vipato vinavyolingana, lakini kama anaona anaweza akajitahidi, akishampa ile elimu yenyewe anaweza akajipima akaona anaweza au aendelee kukaa hapa hapa, lakini asiwache vijana wakakaa nyumbani, kwa sababu bila elimu dunia inakoelekea itakuwa ni kazi kweli. Yeah, huwezi kutegemea mambo ya mengine mengine haya bila kuwa na elimu. Kwa sababu hata utakachofanya, hata kilimo chenyewe unachosema kwamba uti wa mgongo ni kilimo, hata kilimo chenyewe kinahitaji uwe na watu wenye elimu ya kuweza kufanya hizo kazi. Na hata ungekuwa machinga, ukiwa na elimu yako unajua unachokifanya kina faida au kina hasara kuliko kufanya bila kuwa na elimu. Sana sana tunashukuru na tunaomba vijana wetu, tumewaambia kabisa wakifika kule wasione kwa sababu wameenda nje wakaenda kulala. Lengo letu ni kwamba wasome, sio kwa sababu ameenda nje, najua baba yuko Dar es Salaam, mimi niko huku India, wakalala. Niwaambia kwamba wanachokifanya waunde magrupu yao ambayo ni mazuri, wafanye kazi moja ya kusoma. Sisi watu wache wazazi tuhangaike na hizo karo zao, lakini wao kazi yao iwe moja kusoma.
Kweli.
Sisi karo itakuwa ni jukumu letu.
Asante sana baba.
Nashukuru sana.
Asante. Ni mzazi huyu na apata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na mwanafunzi sasa mwenyewe ambaye yeye ndo anaelekea nchini India kule kwa ajili ya masomo. Baba akasema tukasome.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alida Audax Kamhabwa.
Unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwenda kusoma.
Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri kimasomo, yani mentally and physically nimejiandaa vizuri.
Unaenda kusoma chuo gani na unaenda kuchukua kozi gani?
Naenda kusoma CT University. Kozi naenda kusoma ni Medical Laboratory Technology.
Tutegemee mtaalamu wa aina gani kutoka India?
Tutegemee mtaalamu ambao ni professional, manake a lot of doctors are in India, yani vitu vingi sana kuhusu medicine they found in India. Kwa hiyo nadhani nikienda India nikirudi I will be more professional.
Sure. Mimi nikutakie wakati mwema, nikutakie safari njema, nikutakie masomo mema pia.
Asante.
Asante sana. Naam, hivyo ndivyo ninavyohitimisha kuzungumza na familia hii ambayo siku ya leo binti yao anaelekea nchini India. Tumezungumza na baba, lakini nimezungumza na mwanafunzi pia. Hii ni JEL TV.